Mkurugenzi wa TEHAMA kutoka Mamlaka ya Mapato nchini TRA, Emmanuel Inko, amefanya ziara ya kikazi katika kiwanda cha maji Bunena ambacho kimekuwa mmoja wa wadau wakubwa wa kodi mkoani Kagera. Pamoja na kujionea shughuli za uzalishaji, Bwana Inko ameupongeza uongozi wa kiwanda hicho kwa kuendelea kuboresha na kuongeza uzalishaji, huku akitumia fursa hiyo kuwataka wadau wengine kuwa na mfano mzuri.
Nimeagizwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika juhudi ya kuweza kutembelea walipa kodi na wafanyabiashara mbalimbali ili kuhamasisha ulipaji kodi, vile vile kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika kuendeleza shughuli zao za kiuchumi, vile vile na kuboresha uchumi wa Tanzania. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tuna wapongeza sana, na ndio kipindi hiki ambacho kama tulivyoagizwa na Kamishna Mkuu tumekuja hapa Kagera, tumetembelea hii kampuni inaitwa Bunena ambayo inafanya shughuli ya kutengeneza maji. Tumetembelea, tumeona uzalishaji wa maji unavyofanyika. Mkurugenzi mkuu ametueleza pia changamoto na jinsi ambavyo anaendelea kuzitatua, na ametueleza pia matamanio ya kwake ya kuweza kutanua biashara na kuweza kufikia sehemu mbalimbali. Hizo zote ni juhudi nzuri kwa maana ya ujenzi wa taifa letu, vile vile na kuweza kuchangia katika mapato ya nchi kupitia kodi. Wito wetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni kuweza kuwahimiza wafanyabiashara waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, vile vile na kuweza kulipa kodi kwa wakati, kuhakikisha zile utoaji wa risiti wakati wanauza biashara zao, vile vile kufanya return za mauzo yanayofanyika, na vile vile kujishughulisha au kutekeleza majukumu ambayo yanahusiana, kwa mfano kama malipo wakati huu wa awamu ya 4 wa kufanya malipo ambao unaishia tarehe 31 Disemba, kuhakikisha kwamba wanaweza kutimiza na kufikia hilo lengo ambalo wanatakiwa kisheria.
Kwa upande wake, Chikabi Mugisha, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Bunena, amedai kufurahishwa na utaratibu wa TRA kutembelea wadau wake, kuzungumza nao sambamba na kujionea shughuli zao, huku akieleza kupanda kwa uzalishaji na mapato yao kwa mwaka.
Sisi ni watengenezaji wa maji ya kunywa tangu 2016. Kwa kweli tumefurahi sana kwa TRA kututambua. TRA unakuja hapa kirafiki, tunaongea kama washirika, lakini hii imetuhamasisha na inazidi kutuhamasisha ili tuweze kufanya kazi kwa karibu. TRA sasa ni washauri wetu, ni wataalamu, ni wabia wetu, tunafanya kazi kwa karibu sana, kwa uelewano, tunacheza kama timu na tunaamini moyo huu wa kucheza kama timu utatusaidia hata sisi kupanua wigo wa kulipa kodi na kuweza kufanya kazi vizuri bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na woga. Mnapokwama mnashauriana, mnawezeshana, mnaendelea mbele. Ndio maana unaona sasa kiwanda kinakuwa. Mimi ninachowashauri wafanyabiashara, kwanza waione TRA kama ni mmoja wetu. Kwa hiyo ushauri na sheria tunazopewa na taratibu tukizizingatia, kwa kweli tutaboreka. Sioni kwa nini wafanyabiashara wasitoe risiti na kwa nini wanunuzi wasiombe risiti. Kwa nini wasifile returns kama inavyotakiwa? Sioni sababu yote. Kwa mfano, unapotoa risiti utakuwa umekusanya kodi, lakini hiyo kodi unaidai wakati wa final returns, inaonekana unadaiwa kiasi gani. Wewe uliponunua ulilipa kodi kiasi gani, wanajumlisha na kutoa, kinachobaki ndio kama unawadai, kama wewe una ziada ulipi chochote, kama una. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi katika hilo. Ni kwa actually inatusaidia sisi kama wafanyabiashara kwanza kuwa na kumbukumbu sahihi. Uwezo wa kiwanda chetu tuna kwa mitambo hiyo tunaweza kutengeneza maji katoni 6,000 mpaka 7,000. Na hapo tunaongelea mauzo ya milioni 20 mpaka 25 kwa siku. Na kwa mwezi tunaomba Mungu atusaidie tufike milioni 500. Kwa sasa hivi tunauza milioni 260 mpaka 300 kwa mwezi.
Katika ziara yake, mkurugenzi wa TEHAMA kutoka mamlaka ya mapato nchini TRA ameambatana na meneja wa TRA mkoani Kagera Castro John pamoja na maafisa wengine wa mamlaka hiyo mkoani Kagera. Mimi ni Arnold Kailembo, hii ni TN TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.